Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole. Juma Lokole huyu anatafuta uchonganishi, huyu ni mchonganishi.
Chonganishi. Huyu Juma Lokole huyu mwezi Ramadhani hivi alikuwa amefunga kweli?
Amefunga kweli?
Kama amefungua leo, kama hajafungua hadi kesho. Huyu kweli alikuwa amefunga kweli? Kwa sababu uchonganishi umezidi sana. Eh? Wewe hujaona Juma Lokole hajapumzika mwezi Ramadhani? Unajua kuna watu walifunga, kuna peji moja hivi aga na yenyewe ni ombea ombea. Ali siku mwezi Ramadhani umeingia tu alipost kwamba hivi tukutane baada ya mwezi Ramadhani, tukumbuke na Mwenyezi Mungu. Alifunga kupost kitu chochote mpaka sasa hivi.
Nani huyo?
Kuna peji moja hivi.
Okay.
Kwa maana yake tutaitangaza endapo ikiwa na maslahi tutatoa.
Sawa, sawa.
Ni nani? Unaona? Lakini alifunga na aliacha kuwa na posti kitu chochote. Akasema mwezi Ramadhani jamani tukumbuke tutakutana baada ya mwezi Ramadhani. Juma Lokole hapoi. Kwa maana yake aliheshimu mwezi. Sema sasa nikaenda ni mbea mbea na yeye. Sema sasa nikaenda kutoa umbea kwenye mwezi huu nitakuwa nakosea. Funga yangu itakuwa najishindisha njaa bure. Juma Lokole sasa bwana hata nilikuwa na posti vitu anachonganisha. Kwamba eti Wema aweze kumjibu
Unakumbuka jana alivyomchonganisha Wema?
Wema kwa Zari kwamba Wema aweze kumjibu mtu mzima anainuka ngozi.
Wakati Wema hata hajaongea.
Hajaongea hicho kitu.
Alafu anasema na nukuu, Wema amesema kwamba hawezi kumjibu mtu mzima anayenuka ngozi. Nyama za mikono zimeregea kama chapati za kumimina.
Sasa mna kama chapati za maji. Sasa jamani, anaweka maneno yake mwenyewe alafu yuko mwezi Ramadhani. Haja ndio maisha, lakini sasa anaendeleza ligi.
Anaendeleza ligi. Bwana tena hapa bwana, kitu ambacho amekifanya, kwa sababu tunajua Juma Lokole yeye ni shabiki wa wote.
Yeah.
Ni shabiki wa Wema, ni shabiki wa Zari.
Okay.
Wote anawapenda.
Marafiki zake.
Wote ni marafiki zake. Sasa Juma Lokole amemposti Wema, amemposti na Zari. Alafu nakuja na kusema kwamba upo upande gani? Upo South Africa au upo Tanzania?
Sawa sawa.
Alafu akawaachia waungwana wamiminike.
Watoe maoni. Mpaka sasa hivi hii ligi mnapoiona unabaki South au unabaki Tanzania?
Huyu hapa anasema kwamba anaitwa nani? MC Tumaini. Anasema uzalendo umenishinda. Mimi nipo na mtu mzima mwenzangu Zari the Boss Sasa huyu baada ya kusema hivyo,
Ambaye ni Zari the Boss Lady. Ni maana yake yeye ni mbongo atakuwa.
yeye ni mbongo lakini anasema uzalendo umenishinda, mimi niko na mtu mzima mwenzangu.
Sawa sawa.
Huyu hapa anaitwa Queen Faitha anasema kwamba kwani aliyejirudisha utoto mwenyewe anasemaje?
Ambaye ni Wema Sepetu
Mwingine anasema kwamba Zari, maneno ya Zari yatafanya Watanzania wao vichaa. Anasema Zari ndo mwanamke mmoja tu anayeendesha jeshi lake peke yake.
peke yake. Nimeona sana hata timu zao wanajiita kwamba ni jeshi la mtu mmoja. Sasa nasema jeshi la mtu mmoja.
Kwani Wema ana nani? Ana nani?
Sasa ndio hapo sasa nikajisa jeshi la mtu mmoja wakati nyie timu yenu kwa timu tu ya Zari inamshambulia Wema. Alafu mnasema jeshi la mtu mmoja. Jeshi la mtu mmoja, kwani Wema ameungana na nani? Labda kidogo nilikuwa nasema hata wanachambana hata na labda useme hata akina Hamisa angesema hata wanachambana nao alafu wameungana wenyewe wako na Tanasha. Kidogo tungesema ungesema hapo kidogo jeshi la mtu mmoja. Lakini hapa Wema yupo kama Wema, Zari yupo kama Zari, alafu kila mtu na timu zake.
Huyu mwingine anasema kwamba mamake Manunu ako na shida gani jamani? Si anunue mbwa wengi wamsailie kwamba wamsalie. Okay, alimkamesha wamzalie.
Okay.
Anasema kwamba mamake Manunu ako na shida gani jamani? Si anunue mbwa wengi wamzalie wijukuu. Zari hana time na maskeratoni jamani, anatafuta wanaye.
Okay.
Yuko anatafutia wanaye.
Wanaye. Okay, anapambana kwa ajili ya watoto wake.
Jamani, haya ndo mazambi haya.
Sio hiyo sio vizuri, maana yake hapo si ni sawa na mzi yake kwamba yeye
Anaitwa Patricia.
sio vizuri bana. Alafu ni mdada kabisa unaongea hayo mambo kwamba Zari yuko busy
Juma Lokole anasema ukimwangalia vizuri mtu ambaye anamtukana Wema kuhusiana na kuzaa hana watoto.
unakuta ana watoto, alafu kwa sababu wenye watoto wanajua uchungu kwamba hivi kutokuwa na mtoto unajisikia vibaya.
Wanajua uchungu wake ukoje.
Lakini pia kuna watu ambao pia wana watoto lakini ni shabiki wa mtu fulani, hataki aongelewe vibaya mtu wake. Anaamua naye atoe do kwa sababu mimi na watoto bana, acha niongee. Lakini unaweza kuongea hivyo Mungu akakupiga pigo, akakupiga pigo.
Unaweza ukafa wote.
Kwa hiyo sio vizuri, unakuwa unaangalia mwenzako hicho kitu kina, unajua bora mtaniane vitu vingine, usimwambie ukweli. Yaani kitu ambacho kinachomtesa katika maisha yake, afu ndio hicho hicho ukatumia kama fimbo ya kumpigia, inakuwa sio vizuri.
Ikawa fimbo.
Bora umwambie kwamba nini, ongea mambo yote, lakini kwa kitu ambacho ni kibaya kwake muache. Wema sio hana mtoto, muache, yeweke pembeni. Watu walikuwa wanachamba kina Jackie, asivyo Jackie na mtoto wake.
Huyu mwingine anasema kwamba huyu naye awachie wakina Paula, yeye alee watoto wake tu, anajiedit sana, hana usichana wowote, mapicha picha tu, haya ni makeup kila kwamba hayo yote ni ma makeup tu, kila kitu kwake ni fake. Nani huyo sasa?
Kwa mama yake Zari the Boss Lady. Maisha ya waachia akina Paula.
Huyu mwingine anasema kwamba acha kumfananisha Zari na watu waliokosa lishe.
Tayari jamani. Okay.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba Zari ni kiboko yao. Kwa mwingine anasema kwamba huyu anaitwa Sara anasema Zari msema kweli. Huyu mwingine anaitwa Fatuma anasema Zari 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 Zari, hakuna mwanamke anayemfikia Zari Tanzania hapa wote, hata kama ungane.
Naye akiwemo au yeye sio Mtanzania. Yaani hadi yeye mwenyewe akiwemo mpaka na ndugu zake.
Anaitwa Fatuma Mohamed.
Hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba Zari ndo kila kitu. Glory hapa anasema kwamba Glory Boniface anasema Watanzania kuweni wazalendo jamani, tuko kwa Wema. Huyu mwingine huyu anaitwa Halua ya Lokole. Anasema Zari always ndo kila kitu bwana. Huyu Diana anasema Zari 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 Zarina. Huyu mwingine akaja anaitwa Tommy Hami anasema Tanzania for life. Huyu anaitwa Mtongo anasema Zari ndo kila kitu bwana. Bati hapa anasema Zari ni moto. Huyu mwingine anasema kwamba anaitwa Tahati. Anasema kwamba Zari ndo kila kitu, hakuna wa kumfikia.
Kwa sasa inaonekana mashabiki wengi sana wamempitisha.
Sikia hapo Mama T wangu, Zari wangu, Zari Tifa, Mama Tifa, South Africa moja, South Africa ndo kila kitu. Anasema tenda wema upate Zari. Huyo mwingine akaja akasema timu Zari tuko hapa.
Umeelewa hapo, tenda wema upate Zari. Tenda wema, jina la Wema Sepetu, upate Zari, Zari the Boss Lady.
Huyo mwingine anasema kwamba Zari kama Zari, kwa sababu kwamba Uganda kwa kweli mimi nipo, kwa sababu kwamba Zari kiufupi hapa Zari kashinda.
Zari kashinda. Maana anaona Zari, kwa maana yake ndio maana tukasema kwamba kwa Juma Lokole inaonekana timu Zari ni wengi sana.
Kio hapa anasema niko upande wa mke aliyekamilika. Ni nani sasa?
Jamani.
Huyo mwingine anasema kwamba tukuulize wewe nguru mbili.
Haya. Juma Lokole.
Juma Lokole.
Hatari sana. Kwa Zari kwa Juma Lokole ni wengi sana timu Zari.
Huyo anasema kwamba mimi niko kulikobaki kichwa.
Kwa Wema Sepetu. Haya.
Mwingine anasema kwamba ukimbizi staki, nipo kwa Nyerere. Kwa sababu kwamba ushaanza upumbavu wako na wewe Juma Lokole. Mwingine anasema kwamba Tanzania moja. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Wema Sepetu.